Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Naisinyai kata Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara jirani na mgodi wa madini ya Tanzanite wamevamia eneo la mgodi huo na kuzuia njia kuelekea lango kuu la mgodi pamoja na kufanya uharibifu wa miundombinu ya maji pamoja na mambo mengine.
Hili ndilo eneo ambalo lilivamiwa na wakazi hao wapatao 150 majira ya saa 12 asubuhi ya Januari 4 na kukata bomba kuu linalosambaza maji katika sehemu mbalimbali za uzalishaji katika mgodi huo ikiwemo kijiji chao. Kwa mujibu wa mlinzi wa zamu Abdullahi Hemed, anasema kundi hilo kabla ya kuharibu miundombinu hiyo lilianza kupanga mawe katika njia ya lango kuu la mgodi huo.
Baada ya kuingia sisi na hili gari, wakawa wanapiga ile miruzi yao kile kile, yani kama vigelegele fulani. Baadaye tukakuta wamezingia hili eneo.
Bomba letu kubwa la maji ambalo linasafirisha maji kutoka eneo hili la kiwanda chini kwenda eneo la juu kuliko na migodi pamoja na malazi pamoja na maeneo ya kulia chakula.
Halfani Hayesh ni meneja usalama na uhusiano wa kampuni ya Tanzanite One. Anaelezea ni kwa jinsi gani tukio hilo limeathiri uzalishaji katika mgodi huo.
Kwanza ilibidi tuanze kuimarisha ulinzi. Pia shughuli zingine zisimame kwa sababu wafanyakazi walishindwa kuweza kufika kwa wakati kwa hofu kwamba huko hakuingiliki.
Kamera ya Channel 10 inafanya jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Naisinyai ambaye ndiye alichukua jukumu la kuwatuliza na hatimaye kuwatawanya wanakijiji hao ili kuepusha madhara makubwa zaidi ambayo yangeweza kujitokeza.
Kampuni ilipopunguza watu katika wale watu wa kijiji kile ambacho ndio kuna kampuni pale ndani ndio wenye ile ardhi, walipunguza watu, yani walibaki watu 8 kwenye ile kampuni katika watu 100 na sasa watu ndio sasa wakasema hii ni unyanyasaji uliokithiri.
Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Simanjiro, Manyara.